Yao ya kawaida kwamba
Kasi ukiwa na maana gani? Labda uwaeleweshe watu vizuri.
Mpira ni kama baskeli, ukishaujua umeujua. Yaani kwa mfano kama mimi hapa jana nilikuwa kuna mechi tunacheza ya Bonanza pale, nilitoka kwenye dakika kama ya 20 hivi, lakini ukiangalia namna nilivyokuwa nacheza vizuri, lakini pumzi sina, umeelewa? Kwa hiyo hao wachezaji uliowataja uwezo wanao, lakini wamepungua kasi. Sasa sielewi ni nini kilichowapunguza. Kwa hiyo viongozi na uongozi wa Yanga wenyewe wanaelewa kwa nini hichi kitu kimekuwa. Ujue haja drop mchezaji mmoja. Yaani Yanga ukiangalia ni kama timu nzima imekuwa iko chini. Sasa tatizo kwa nini wako chini? Viongozi wanafahamu. Mimi binafsi siwezi kujua sababu ni ipi. Sasa huwezi kumleta mchezaji mmoja kwamba eti ya Ukwasi sijui Max Nzengeli, hapana. Ukiangalia timu nzima kasi ile imepungua.
Iko down.
Ya kasi imepungua, lakini sio kwa maana ya uwezo. Kila mchezaji, yani ukijua mpira haiwezekani kwa siku mbili tatu eti kwa hujui. Hilo hilo alipo. Walichopungua ni kasi tu. Yeah.
Chama lako la zamani bwana Mnyama Simba Sports Club bwana, katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa Mkapa hatoki mtu, akiendelea kuitendea haki kauli mbiu hiyo ya timu yako ya zamani. Unampongeza kwanza?
Of course unawapongeza kwa sababu wameuendea mchezo kikubwa. Hii michuano inahitaji pointi. Umeelewa? Haihitaji mbwembwe. Walikuwa wameongozwa kwa goli moja, wakaja wakarudisha baadaye dakika kama za mwishoni kama ambazo sisi Yanga na TP Mazembe tulivyorudisha. Kwa hiyo unawapongeza namna ambavyo wamecheza kikubwa. Kwa sababu kama usipocheza kikubwa michuano kama haiwezi ukashinda. Yeah. Yaani unaweza kuwa na kikosi cha kawaida lakini unajipangaje? Yaani kwamba ujipange kwa ajili ya kupata pointi. Simba wamefanya hivyo, wamepata pointi zao, unawapongeza. Yeah.
Overall kiujumla timu yao performance kwa namna ambavyo wamecheza jana.
Hawakucheza vizuri kwa maana ya vizuri hapana, lakini michuano hii haitakiwi ucheze vizuri, kinachotakiwa ni pointi tatu ambazo Simba jana wamezipata. Kwa hiyo wakiwa wanacheza hivi kwa maana ya kujikusanyia pointi ndio kitu bora zaidi kuliko kusema wamechezaje. Mwisho wa siku Pele alisemaje? Mpira ni magoli. Hawezi mtu kuuliza kwamba mlichezaje, anauliza ngapi ngapi. Kwa hiyo Simba wamefanya alichokifanya na sisi tumefanya tulichokifanya Lubumbashi, maisha yanaenda.
Kibu Dennis Prosper mkandaji akifunga mabao mawili yamewapa alama tatu na kuisaidia timu yake kupata alama 6 na kuwa nafasi ya tatu sasa.
Kibu Dennis ukimwangalia kwa kawaida kawaida unaweza kusema ni mchezaji wa kawaida sana, lakini ni mchezaji ambaye anaisaidia sana Simba. Kuisaidia kwa namna gani? Yule anacheza katika nafasi mbili, yani anacheza kwa kuzuia, anacheza kwa kushambulia. Katika ile timu ya Simba ukimtoa Kibu Dennis utaona Simba namna atakavyosafa. Hata ile mechi ambayo tunawafunga 5-1, uliona Kibu Dennis baada ya kutoka, unaona namna gani ambavyo Yanga walikuwa wanashambulia sana, umeelewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni muhimu sana, japokuwa hana shabaha ya goli, na mashabiki wanashindwa kufahamu kwamba Kibu Dennis kufunga ni ziada. Yeye anacheza winga, umeelewa? Winga kufunga ni ziada. Kwa namna kazi anavyoifanya kwa kikosi cha Simba ana msaada mkubwa sana, na hata unapoona anapocheza timu ya taifa anacheza vizuri, lakini ile jicho la goli wakati mwingine anakosa. Na wakati mwingine pia ukimwangalia Kibu Dennis namna ambavyo alivyokuwa yuko Mbeya City kama sijakosea, alikuwa anachezeshwa kama namba 9, lakini alipokuja Simba wakamlazimisha kama acheze kama winga atoke pembeni. Kwa hiyo anafanya shughuli nyingi za kukaba, za kushambulia, mwisho wa siku ile final product, yani end product inakuwa sio nzuri, lakini ni mchezaji mzuri sana, kama akiaminiwa anaweza kuonyesha jambo. Yeah.
Tumalize na hili. Mnyama Simba Sports Club, wananchi Young Africans unawaona kutoboa katika hatua ya robo finali?
Kama wanataka wanatoboa. Yani ni kuhitaji tu, kwa sababu kuhitaji na maana yake na kujitoa. Umeelewa? Kuna kauli nilikuwa namsikia ya mzee nani Mwembela nani Sabade Chembela.
Mzee Chembela.
Kuna kauli alikuwa anaitoa, ukiangalia iko kama kikomedi comedy. Yani mimi binafsi katika vitu ambavyo naviona vina changamoto kwa timu kama ya Yanga, hiki kitu cha wazee amekizungumza, lakini pengine akikuweka vizuri. Ukiangalia malalamiko ambayo anatoa mtu kama Magoma, umeelewa? Ni kwamba inaonekana kama wazee kama wamesahaulika hivi. Kwa viongozi wa Yanga na wasii tu wanaweza kuzungumza na wao wazee, waangalie labda kuna jambo ukiacha hiki tunachokiona, kwa sababu ukiangalia kwa nini kasi imepungua ghafla kwenye timu kwa timu nzima. Kwa hiyo unaweza kuwaona wale wazee mkazungumza mkatengeneza mambo. Hii ilishawahi kutokea kwa Simba kipindi kile ambacho nadhani msimu wa mwaka jana walipoteza mechi mbili, walipoteza na Horoya wakapoteza na Casablanca. Baadaye viongozi wa Simba Wakatengeneza umoja wao watu kama 20 hivi. Wakaenda wakacheza na Vipers wakamfunga kule, wakaja wakamfunga hapa. Kuna wakati unapoona watu wanalalamika lalamika wanafanyaje, unakaa nao tu, umeelewa? Huyu mzee Magoma anaweza akawa mnamchukulia poa kwa sababu mnaweza mkamwona peke yake tu, lakini nyuma yake hujua ana watu gani. Sisi unajua mpira wetu hatutumii sayansi ya mpira, tunatumia utamaduni wa mpira. Nadhani unaelewa. Na ndio maana Simba walishai kupata adhabu South Africa dhidi ya Kaizer Chiefs, walifanya mambo yao fulani ya kitamaduni uwanjani. Orlando, yes, Orlando Pirates. Na Yanga tuna adhabu fulani unakuta tumeshtumiwa kwa sababu ya imani za kishirikina na nini. Kwa mpira wetu kuna wakati unahitaji utamaduni. Kwa hiyo mimi nahisi na wahusia viongozi wa Yanga wanaweza kuonana na watu ambao kuna maneno fulani wanazungumza zungumza, wakazungumza nao wakakaa vizuri. Pengine kuna jambo ukiacha mambo ya uwanjani, labda nje ya uwanja pia anaweza akawa anatafuna bila sisi kujua. Yeah.
Shukrani.
Kwa hiyo mimi namuomba Engineer Hersi na viongozi wote wa Yanga, uongozi mkuu uwaone tu, kwa sababu ukiangalia madai makubwa ya huyu Magoma ni kwamba anahitaji tu akutane na Engineer Hersi wazungumze. Yaani huoni kama ana vitu vikubwa sana. Unakaa naye unazungumza naye, pengine kuna jambo fulani anaweza kukwambia akakusaidia kwa jambo moja au jingine. Kwa hiyo nahisi ndio hivyo.
Shukrani.
Asante.